Haya mafanikio tunayoyaona yametokana na jitihada za viongozi wetu. Kwa hiyo pamoja na kwamba tutakwenda kueleza kidogo kuhusu changamoto, lakini lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii neema ambayo tumeipata mwaka huu, kwa sababu tumekuwa na uzalishaji mkubwa, lakini pia bei za korosho zimekuwa ni nzuri. Mfano kama mwaka jana mpaka kufika wiki ya tatu, wastani wa bei ya korosho moja ilikuwa shilingi 1850 kwa kilo. Lakini sasa hivi tuko mnada wa wiki, tuko wiki ya tatu, bei ya wastani ya korosho zetu ni kati ya 3200 mpaka 3300. Kwa hiyo mwaka huu pia bei mpaka tunapoongea ni bei nzuri. Sasa mtaona kwamba ili ongezeko la uzalishaji ambao umekuja kwa kipindi kifupi baada ya kutokea bei kubwa, kila mkulima anataka apeleke korosho yake mnadani kwa wakati. Matokeo yake ni nini sasa? Korosho zimeletwa nyingi kwa wakati, zikapelekwa maghala makuu, na sasa hivi maghala makuu yamejikuta korosho zimekaribia kujaa, na wakulima ili kuwahi bei sasa za korosho wanataka wote walete korosho wakati mmoja. Ndio maana mmeona kuna mirundikano ya korosho kwenye AMCOS ndani mpaka nje. Maghala ambayo tuko nayo msimu huu ni maghala 35 ambayo anaweza kubeba tani 151,000. Kwa hiyo tutaangalia kwa minada ambayo tumeifanya kwa wiki tatu tani 180,000, na mnunuzi anatoa korosho zake ndani ya siku 14. Na leo tuko wiki ya tatu, takriban siku 21. Kwa hiyo utakuta kuna mizigo ya minada ya kwanza kuna baadhi kwa haijatoka, na minada ya pili tayari kwa imeshaingia ghalani pale. Sasa hiyo imeleta kuleta changamoto, na mmesikia baadhi ya malalamiko, baadhi ya wakulima wakilalamika. Wana haki kwa sababu ya changamoto ambazo zimetokeza, lakini imetokana na ongezeko la uzalishaji. Sasa hatua gani ambayo tumechukua? Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru sana wakuu wa wilaya zinazolima korosho pamoja na wakuu wa mikoa, vyama vikuu, bodi ya stakabadhi za ghala, TMS, bodi ya korosho na halmashauri za wilaya. Tumefanya jitihada mbalimbali katika kutatua hizi changamoto, na hizi jitihada zimeanza zaidi ya wiki moja iliyopita. Nataka nizitaje kwa kifupi ambazo tumezifanya. Kwanza, awali tulikuwa turuhusu korosho kusafirishwa zaidi ya saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, lakini sasa hivi tumeruhusu korosho kutoka maeneo yote ya Mtwara, Lindi na Ruvuma zinaruhusiwa kusafirishwa kwa masaa 24 kwenda Mtwara, kwa maana kwenda Mtwara aidha bandarini au mnunuzi anaenda kuhifadhi kwenye ghala lake au anakwenda kuhifadhi kwenye bandari kavu.